Hakuna uhusiano wowote kati ya kuwa vizuri kwenye kile kitu unachokifanya na kulipwa, lakini kuna uhusiano mkubwa sana kati ya kuwa vizuri kwenye kitu unachokifanya, kuwa na uwezo wa kuonyesha thamani ya kile kitu unachokifanya, kuwa na uwezo pia wa kuuza ile thamani ya kile kitu unachokifanya na kuanza kulipwa. Unaweza ukawa na bidhaa nzuri, ndio. Unaweza ukawa na bidhaa nzuri, ndio, lakini pia unaweza pia ukawa na bidhaa zenye thamani nzuri, ndio. Hiyo sio sababu ya kufanya watu wanunue. Sababu itakayowafanya watu waweze kununua kile kitu unachokiuza, kitu cha kwanza unatakiwa kuonyesha thamani ya kile kitu, lakini kitu cha pili unatakiwa kuuza thamani ya kile kitu, kwa sababu kuna watu wana bidhaa feki, kuna watu hawana huduma nzuri, lakini wana uwezo wa kuuza kile kitu wanachokiuza. Ndio maana wanauza sana au wanalipwa sana, sio kwamba wako vizuri kwenye kile kitu wanachokifanya. Sasa leo nataka nikuletee njia tatu zitakazokusaidia kuonyesha thamani ya kile kitu unachokiuza. Lakini kuonyesha thamani haitoshi, kwa sababu unaweza ukawa na kitu ambacho kina thamani kubwa sana, lakini kama huna uwezo wa kuuza huwezi kulipwa, kwa sababu tunafanya biashara siku zote ili tuweze kulipwa. Sasa leo nataka nikuletee njia tatu za kuonyesha thamani ya kuuza. Nataka nikuletee njia tatu za kuonyesha thamani ya kile kitu unachokiuza. Alafu somo litakalofuata nitakuletea ni njia gani ya kuonyesha hiyo thamani kulingana na kitu unachokiuza. Njia ya kwanza ya kuonyesha uthamani ni packaging. Unakuta mtu anafanya biashara ndiyo, lakini hajali kuhusiana na packaging. Tunapozungumzia packaging, watu wanadhani labda ni kwa wale tu wanaouza zile bidhaa ndogo ndogo. Labda mtu anadhani packaging ni kwa watu wanaouza sabuni, tena sabuni za maji ndio wanatakiwa kufanya packaging. Hapana, sio hivyo. Nitakupa mfano wa kuna rafiki yangu anauza nguo za mitumba. Yeye anachokifanya huwa anachukua yale mashati ya mitumba, alafu anayanyoosha, anayakunja vizuri, anaweka kwenye package, anaweka kwenye mfuko mzuri. Lile shati ukikuta ameliweka dukani kwake, kulinunua unaweza ukalinunua hata kwa 35,000 kulingana na bei anayoiuza. Lakini shati lile lile ukilikuta mtu kalinunua vile vile kaenda kulitundika juu, unaweza ukalinunua hata kwa 5,000. Kwa hiyo tofauti ambayo inafanya hiki kitu kionekane kina thamani kubwa na hiki kitu kionekane kina thamani ndogo ni ile packaging aliyoifanya. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaangalia una biashara, kulingana na biashara ulionayo unaweza ukaongezaje uthamani, lakini pia unaweza ukafanyiaje packaging kulingana na kile kitu unachokiuza. Lakini kitu kingine cha pili kitakachokufanya kuongeza uthamani kwenye kile kitu unachokiuza ni branding. Kuna watu wanauza vitu lakini huwezi ukamtofautisha kulingana na kile kitu anachokiuza. Kuna logo, kuna vipeperushi, kuna kitu ambacho kinaweza kikafanya mtu ajue hiki kitu unakiuza wewe. Kwa mfano leo ukisikia brandi kubwa labda Coca-Cola, Pepsi, Apple, yale ni majina ambayo wameyatengeneza kama brandi zao. Ukiona logo yao tu moja kwa moja kinachokujia kichwani ni kile kitu wanachokifanya. Kwa hiyo kama mfanyabiashara ni muhimu kuwa na brandi ambayo itakuwa inakutofautisha na wapinzani wako, itakuwa inakutofautisha na washindani wako katika biashara. Kwa hiyo branding ni jambo muhimu ambalo litakusaidia kuongeza uthamani kwenye kile kitu unachokiuza. Kwa mfano leo mtu akisikia simu za iPhone na Tecno, kuna utofauti pale. Unaona kwamba iPhone zinaonekana ni za watu wenye status fulani na Tecno ni za watu wenye status fulani. Hiyo nayo ni njia mojawapo ya kuonyesha uthamani kwenye kile kitu unachokiuza. Ni branding ambayo imeweza kutofautisha kutoka kwa mfanyabiashara mmoja na mfanyabiashara mwingine. Kwa hiyo jambo la branding ni jambo muhimu sana ambalo linaweza likaongeza thamani kulingana na kile kitu unachokiuza. Lakini jambo jingine la kuonyesha uthamani kulingana na ile bidhaa au huduma unayoiuza ni warranty au guarantee. Warranty ni kile kitendo cha kumpa mtu, tuchukulie labda kwa mfano umemuuzia simu alafu ukamwambia kwamba baada ya muda fulani ikitokea imeleta shida utairudisha tukubadilishie. Hiyo ndiyo guarantee. Lakini kuna watu wanachanganya vitu kati ya guarantee na warranty. Ni vitu viwili ambavyo vinaonekana kama vinafanana lakini vina utofauti ndani yake. Hilo ni somo jingine ambalo tutakuandalia nije nikuletee ufafanuzi zaidi kulingana na hivi vitu viwili, lakini navyo ni vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kuongeza uthamani kulingana na kile kitu unachokiuza, kwa sababu hii itaonyesha kwamba unamwaminisha kwamba yule mtu kile kitu unachokiuza kina thamani kubwa. Kwa mfano, labda ukichukua simu alafu mtu akakwambia ikileta shida yoyote ndani ya miaka 3 utairudisha, moja kwa moja yeye inakuwa inajenga uaminifu kwamba kile kitu anachokiuza kina thamani kubwa. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukaangalia ni kitu gani unakiuza ukiwekee guarantee au warranty ya muda gani, kwa sababu sio kila bidhaa inakuwa na warranty au guarantee. Kwa hiyo leo nimeamua nikuletee hivyo vitu vitatu ambavyo vitakusaidia kuweza kuonyesha uthamani kwenye kile kitu unachokiuza. Lakini kumbuka, kuonyesha tu uthamani haitoshi kuuza kile kitu unachokiuza. Ni muhimu kuonyesha uthamani, lakini pia ni muhimu kuuza ule uthamani utakaokuwa umeuonyesha kwenye hicho kitu unachokiuza. Kumbuka, hakuna uhusiano wowote ule kati ya kuwa vizuri kwenye kile kitu unachokifanya na kulipwa, lakini kuna uhusiano mkubwa sana kuwa vizuri kwenye kile kitu unachokifanya, kuonyesha uthamani, kuuza ule uthamani na kulipwa, kwa sababu hapa duniani kuna watu wanalipwa kiwango kikubwa sana cha pesa. Sio kwamba wanafanya vizuri kwenye kile kitu wanachokifanya, lakini wana uwezo wa kuonyesha uthamani na pia wana uwezo wa kuuza ile thamani ya kile kitu wanachokiuza. Leo nimeona nikuletee hivyo vitu vichache ambavyo vitaweza kukusaidia kuongeza uthamani katika biashara yako. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Usichoke kujifunza, kwa sababu siku zote maisha ni kujifunza.